Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri inapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziza Shimna. Kama kawaida, studio tuko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Mada ambayo tutaijadili siku ya leo ni kuhusu mvutano unaoendelea kati ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo dhidi ya msanii Diamond Platnumz. Kwa taarifa yako tu, siku ya jana Diamond Platnumz alifanya mahojiano katika redio moja hapa jijini Dar es Salaam, ambapo katika mahojiano yake alimtuhumu naibu waziri wa wizara hii Juliana Shonza kwamba amefungia nyimbo zake mbili katika albamu yake ambayo amezindua hivi karibuni. Kuna nyimbo mbili ambazo zilifungiwa kutokana na ukosefu wa maadili. Kwa hiyo akamtuhumu Juliana Shonza kwamba ndiye aliyezifungia nyimbo hizo, na katika uamuzi wake huo alikurupuka na kwamba hakumtendea haki. Baada ya hapo majibizano yakaendelea na mwisho wa siku waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Mwakyembe naye akatoa tamko kukemea kile alichokuwa amekizungumza Diamond Platnumz. Stambuli, huu mvutano unaoendelea kati ya Diamond Platnumz kama msanii, Juliana Shonza, Waziri Mwakyembe na BASATA kama serikali, unatoa picha gani?
Kwanza niseme kwamba mimi jana kuhusiana na mgogoro huu, waziri alinipigia simu saa 2:30 usiku, na aliponipigia simu tukazungumza na nikamuuliza kuhusiana na hili swala la Diamond. Waziri alionekana kusikitika, lakini akaniambia angetoa taarifa kuhusiana na tatizo hili leo, na kweli akafanya hivyo. Kwa hiyo mvutano huu ukweli tu ni kwamba Diamond anatakiwa ningekuwa mimi mshauri wake ningemwambia tu awaombe radhi wale viongozi wa serikali, kwa sababu alichokifanya ni kitu kibaya. Kama unavyojua masikio hayazidi kichwa. Wizara ni serikali ile. Sasa uwezo ukapigana na serikali hata siku moja. Na kufungiwa kwake si kwamba wamekurupuka wale. Wizara ina wataalamu wa kuangalia maadili ya nchi yetu hii. Kwa hiyo kama kuna nyimbo ambazo umezirekodi ukaweka mashairi ambayo ni kinyume cha maadili ya nchi yetu, au ukatengeneza video ambayo ni kinyume cha maadili ya nchi yetu, serikali inatangaza kukufungia hata bila kukuletea barua kwanza, unafungiwa tu, na ndio utaratibu wa serikali.
Aha, sasa ukimsikiliza vizuri Diamond, yeye ni kama amejitoa tu muhanga, lakini hoja alizokuwa anazizungumza ndio zile zile ambazo zimezungumzwa na wasanii wengine ambao nao nyimbo zao zilifungiwa pale nyimbo 15 zilipotangazwa kufungiwa kwa sababu ya kukosekana kwa maadili. Wanacholalamika ni kwamba serikali kupitia Baraza kwanza la Sanaa, Utamaduni na Michezo, BASATA, lakini pia kwa kupitia wizara imekuwa haiwasaidii, hakuna msaada ambao wanaopata wao moja kwa moja kutoka serikalini, isipokuwa serikali sasa imekuwa mstari wa mbele katika kuwahukumu zaidi bila kujali gharama au ugumu ambao wameupata katika kazi ambazo wanazifanya. Unafikiri haya madai yao yana msingi?
Madai yao hayana msingi kwa sababu miaka ya nyuma nilishawahi kueleza hapa hapa kwamba ukienda wakati ule recording studio ilikuwa ni RTD, yani Radio Tanzania Dar es Salaam. Lakini kabla kwenda kurekodi pale ilitakiwa wewe unayekwenda kurekodi upeleke mashairi yako pale studio. Na pale studio kuna wataalamu wakati ule walikuwa pale kina Enoch Ngombale. Wanaangalia yale mashairi hata kabla hawajasikiliza melody. Wanaangalia mashairi yale na wakiona kuna maneno yana ukakasi pale wanakuambia neno hili, neno hili na hili, hebu litoe hili, kalitoe afu katengeneze mashairi mapya. Na hata unapokuja kuimba kabla ile rekodi au ule wimbo wako haujarushwa hewani, wataalamu wale wanaosikiliza tena. Na kama kuna tatizo wanakuambia hiki hiki ABCD, toa hizi, weka hivi, na wanakushauri vizuri. Na ndio maana mimi nasema nyimbo za zamani mpaka kesho kutwa zikiimbwa zina uzito ule ule. Kwa hiyo hawa wasanii wanaruka stages za kutoa nyimbo zao, lakini wangekuwa wanafuata mlolongo ambao unatakiwa na serikali, na naamini kwamba wanaujua, haya mambo yasingetokea.
Umezungumzia kidogo swala la kwamba msanii hata kama hajaandikiwa barua au msanii hata kama hajapewa barua, ile adhabu inakuwa iko pale pale. Tunafahamu kabisa kwamba kwa namna ambavyo serikali inafanya kazi zake, tamko la serikali kwenda kwa mtu husika huwa linakuwa kwa maandishi.
Kwamba kama serikali inataka jambo fulani lifanyike, basi watendaji wake watafikisha taarifa kwa maandishi. Lakini Diamond malalamiko yake hapa ni kwamba alisikia tu tamko limetoka, lakini hajapata barua yoyote ya kiofisi, na wasanii wengine pia ni hivyo hivyo. Unafikiri tamko au adhabu kama hii ikitolewa tu lakini kukawa hakuna maandishi inakuwa ni halali?
Kwanza kuna matamko ya serikali. Matamko ya serikali yanapotolewa immediately, akishasema waziri kwamba kitu fulani kesho kisifanyike, immediately inatakiwa usifanye. Rais akitamka kwamba kesho tunafagia, msifungue maduka, immediately hamtafagia. Yaani barua zinakuja baadaye. Na hata mahakamani mtu anahukumiwa pale, unafungwa miaka 10 jela. Uwezo ukasema kwamba mpaka unipe ile ruling nisome. Unakwenda jela, unatumikia kule, na ndio maana tunasikia hata malalamiko wafungwa wanasema kwamba jamani, nilitaka nakata rufaa lakini huu mwezi wa 5 sijapata ile ruling. Kwa hiyo watu kwanza lazima tuelewe kwamba serikali ni watu. Mtu anapotoa amri fulani inakuwa amri halali. Amri halali. Kwa hiyo wasanii hao wanaolalamika kwamba wamefungiwa, hawajapata barua zao, kweli serikali itakuwa itoe zile barua, lakini sasa mfahamu ofisi zao.
Na labda kwa kuhitimisha, Stambuli, ufafanuzi wako bila shaka umeeleweka vizuri. Kwa kuhitimisha, unafikiri nini kifanyike sasa kuondoa haya manunguniko yaliyopo kati ya wasanii kwenda kwa serikali, au kumaliza mvutano ambao upo sasa kati ya watawala na watawaliwa? Nini kifanyike?
Kwanza kwenye wasanii, nazungumzia wasanii tu kwamba wafuate taratibu. Kwa vyovyote vile serikali ina utaratibu wake. Video ukitaka kutoa video kuna utaratibu wake. Nyimbo hizi kama unataka kutoa audio kuna utaratibu. Wafuate utaratibu tu, waende serikalini kwenye vyombo vinavyohusika, sijajua ni nini, sijui kwenye ni bodi ya filamu au kwenye BASATA au wapi, waende kule wafuate utaratibu ule kabla ya nyimbo yako haijatoka, ili usipate hasara. Lazima ufuate zile taratibu, wakuelekeze wale, ili ukishatoa yani unakuwa huna wasiwasi kwamba nitafungiwa, maanake wenyewe wameidhinisha.
Asante sana. Asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, mchambuzi wetu ni Elvan Stambuli, na kurejesha studio namba 1 kwake.